Sikiliza. Nandi wazungu kawaida anapenda kulipa kodi. Unajua natoka Ufaransa, hawezi kukwepa kodi. Alafu sisi tunapenda kulipa kodi kwa sababu tunajua hii kodi anasaidia nchi, kuboresha nchi, kuboresha barabara, polisi, education, nini, sasa ni muhimu. Ni ya pili landa, naweza kusema mimi nashukuru mama kwa sababu mama amefanya kitu kimoja kubwa, amerudisha amani na stability. Najua kuwekezaji kitu mbili, amani na stability. Bila hii wekezaji hawezi kuwekeza zaidi. Na sasa mimi nashukuru mama sana kwa hilo.
Na hawa wanaokwepa kodi unawaambia nini?
Lipe bwana tu. Lipe. Sijui kama hataki kulipa, sijui tutasema nini hapa. Antipas unasema nini hapa? Na kulipa, mimi sijui bwana.
Taasisi yetu ni taasisi inayotoa mafunzo ya sayansi za afya na ni taasisi inayozingatia miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali, mojawapo ikiwa ni kuzingatia miongozo na taratibu za kulipa kodi. Kwa taasisi yetu inalipa kodi kwa jinsi ilivyowekwa na sera ya nchi hii.
Na mnawaangaliaje hawa wanaokwepa kwepa kodi wakati ni muhimu? Hata neno la Bwana linasema lazima watu walipe kodi.
Nitoe tu wito kwamba hakuna sababu ya kukwepa kodi. Kodi ni muhimu ilipe kwa maendeleo ya taifa.
Moja ya changamoto kubwa ambayo inaendelea kututikisa katika mkoa wetu ni baadhi ya wafanyabiashara kutoa risiti. Hilo ni kubwa sana. Lakini la pili, kutoa risiti ambayo inaonyesha kiwango tofauti cha bei ya bidhaa iliyouzwa, wakidhani wanakwepa kodi. Tatizo la kodi liko hivi: kadri unavyokwepa ndivyo unavyotengeneza shida kubwa, kwa sababu wataalamu watakapokuja kukaa na wewe sura kwa sura, naomba nikuhakikishie sukari itakushuka bure. Hata hamna sababu. Kama tunafanya biashara kweli, tulipe kodi. Hakuna sababu ya mtu amenunua bidhaa ya shilingi 80,000 umwambie bwana, mambo ya kodi magumu, mimi nakupa risiti yako hapa ya shilingi 20,000. Mimi ukinipa risiti ya shilingi 20,000, 60,000 yangu utairudisha, kwa sababu nitakudai tu na utanilipa, kwa sababu nitakwambia nimekupa shilingi, nimekuzidishia hela. Hapana, nimekuzidishia risiti, umelipa shilingi 20,000, nimekupa shilingi 80,000, 60,000 yangu utairudisha. Kwa hiyo nadhani kuna sababu ya msingi sana ya kwenda na utaratibu huo. Lakini pia kuna wale wachache ambao wao kila siku wana kisingizio mashine zao mbovu. Na hilo tulipata kukaa kikao na wenzetu wa TRA na tukakubaliana kwamba wataalamu wapite sasa kwenye maduka yote kuangalia mashine ambazo ni mbovu. Kwa hiyo umeshindwa kutoa risiti, mashine ni mbovu, toa taarifa kama mashine yako ni mbovu. Hizi taarifa zinakaa kwenye mifumo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukichelewa kulipa leo, mwezi Disemba utajua kudaiwa hela nyingi zaidi na utaona kama umeonewa. Nadhani twende katika ustaarabu huo. Lakini kuna taarifa chache ambazo si salama pia ndani ya mkoa, hasa za wenzetu wanaotengeneza vinywaji changamshi, kubandika risiti, kubandika stika ambazo ni fake. Ni hatari, mtapoteza biashara. Na kwa kawaida mwananchi huwa hakosei kwenye taifa hili. Kwenye taifa hili serikali tu ndio huwa anakosea. Sasa tutakukamata, tukikukamata sisi kwa sababu wewe mwenyewe umekwepa, tutakukadiria. Tutakachokukadiria utaona tumekuua. Wananchi wote watalalamika kwamba serikali imemuua yule, imemtoa katika reli yake ya biashara. Kumbe amejua yeye mwenyewe tangu awali kwa kukataa kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa za biashara. Biashara nzuri ni ile ambayo watu wanafanya biashara, unapata faida, unalipa kodi, watumishi wako unawalipa, mapato mengine yote unalipa inavyotakiwa, unabaki na faida yako. Si ndio maana ya biashara jamani? Lakini pia naomba niwaambie wafanyabiashara ambao mko humu mkiongozwa na viongozi wenu wa vyama vya wafanyabiashara, kama jirani yako mfanyabiashara uliye naye pembeni anakwepa kodi, naomba nikuambie, anayekufa zaidi sio serikali, ni wewe ndio utakayekufa wa kwanza, kwa sababu wewe uwezo wa kupambana na huyo hutokuwa nao. Kwa mwenzio atakuwa anatengeneza faida maradufu Na wewe unaona mwenzio anapata faida maradufu na anauza maradufu, wewe unauza kidogo na faida ndogo, kumbe anakula pia pesa yako ambayo ilitakiwa wote mpate pesa kwa mauzo ambayo mnauza. Kwa natamani kwenye hili kila mmoja wetu awe ni askari dhidi ya mwenzie, dhidi ya ulipaji kodi uliokuwa sahihi na salama.
Mamlaka imeweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 16.5 katika nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha 24/25, yaani kwa maana ya Julai 24 hadi Disemba 24, sawa na ufanisi wa asilimia 104.7 ya lengo la kukusanya trilioni 15.7, hii ikiwa na ukuaji wa asilimia 18.7 ikilinganishwa na kiasi cha shilingi trilioni 13.9 zilizokusanywa kwa kipindi kama hicho mwaka wa fedha 23/24. Vile vile TRA imeweka rekodi mpya kuweza kufikia na kuvuka lengo la makusanyo kwa miezi 6 mfululizo katika nusu ya kwanza tajwa. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, wastani wa makusanyo ya kodi kwa mwezi imeongezeka kwa asilimia 18.8 kutoka shilingi trilioni 2.3 mwaka wa fedha 23/24 mpaka wastani wa trilioni 2.7 kwa mwezi